Wana ndo hawa hapa jamani. Wazee ndo hawa.
Wazee wa makoti.
Eh bwana. Mambo bwana, sogeni hapa wazee wenyewe. Bwana, kama mnavyoona jamani. Hawa ndo wenyewe.
Ah, sikia sasa hapo. Hao naomba msiwahoji chochote.
Hawatamki hata majina yao.
Hapana, yani kwa wakati wao utafika, wala ina shida ya.
Angalau wazungumze kidogo.
Yeah.
Wako na nguo za kazi kabisa tunaona.
Wako na vijana wangu.
Labda jamani, hebu neno moja. Inakuwaje kwanza?
Fresh kabisa.
Shwari.
Unyama sana.
Okay, bwana vipi?
Kama kawaida.
Unyama kabisa.
Mnyama kabisa.
Hongereni sana, vibe lenu ni vibe ambalo linashangaza wasanii wengi wakubwa Tanzania. Hongereni sana.
Asanteni
Mna
Asanteni sana.
sana.
nini cha ziada ambacho kinawafurahisha ama kinawashangaza wasanii hawa?
Kifupi kwa leo tuacheni kwanza, maana tupo kidogo na harakati fani ndani humo, kwa hiyo siku nyingine.
Kwa nini staili ya makoti?
Kwa nini staili ya makoti ni kitu ambacho tulikiona kwetu sisi na staili zetu ambazo tunacheza ni vinalingana, na ndio maana tukaamua kujiweka hivi vitu.
Okay, wazee mna timu ya vumbi kama kawaida.
Fresh kabisa.
Fresh fresh.
Mkamsimulia Rayvanny, naona kwenye video mmetisha sana.
Rayvanny unyama sana.
Najua ni kwa mara ya kwanza mnakutana na Rayvanny, si ndio hivyo?
Ni kawaida tu ila
Ilikuwaje hiyo? Yaani
Ah, poa.
noma sana.
Naona
Poa fresh.
Misso Misondo
Miso tukazia bwana.
Umepigaje hapo? Lakini ni wana ambao sasa hivi mnatengeneza pesa sana ukiwa ushirikiana nao. Nataka nijue chemistry yenu imechukua muda gani mpaka sasa hivi?
Kwenye game?
Kwa sasa hivi kwa muda gani sasa hivi?
Ah, mpaka na muda mrefu.
Ni muda kabisa.
Muda mrefu ya.
Idea ya kurekodi ilikujaje?
Na idea ya kurekodi. Kurekodi
Yaani kwa maana ya kurekodi zile clip na kuzitupia mtandaoni.
hiyo idea ilikuja kwa sababu unajua ni kitu ambacho nilikifanya kwanza kwa huku home watu walikuwa na mshangao sana na hii nyimbo ni sasa sikia, yani sehemu ambayo chimbuko la Singeli lipo, ukafanya kitu wakawa na kishangaa kwamba ni bonge la idea, sawa, na ni bonge la talent, sawa. Unajua kabisa hiki kama ni hawa tu peke yake wame appreciate na wamekipigia saluti, nikikitoa nje hapa itazidi hicho. Kwa hiyo
Na akaunti zote za Misso Misondo ni wewe mwenyewe ndio unazi control.
mimi mwenyewe ndo nazi control.
Kwa vitu vyote vinapanda vile wewe mwenyewe, kumbe unasoma comment zote zile.
Comment nasoma. Na kitu ambacho nashukuru ni comment ndo zinanipa motivation kubwa sana.
mimi natamani mpe neno moja Rayvanny baada ya kuwakubali nyinyi Misso Misondo.
Kwanza yule unajua ni yule si ni my brother sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunamshukuru kwa support ambayo ametushika mkono sawa. Unajua kufanya collaboration na mtu mkubwa kama yule kidogo naye unyama sana.
Okay.
Kwa hiyo tumpe tu big up. Na fresh ametutoa mpunga wa kunoga tu.
Mtonyo.
Mtonya hajajibana na bwana mdogo, amefunguka.
Okay.
Msanii yupi ambaye mwingine ambaye mnawishi kufanya naye kazi unasema tukimpata huyu tunaweza kufikia malengo tunakotaka kwenda?
Msanii wote yule. Fresh.
Rayvanny baada ya video kutoka amezungumza nini?
Baada ya video kutoka kuzungumza kwa nani? Kwetu sisi au kwa nani?
Kauli ya kwanza ambayo Rayvanny amezungumza ama kitu gani cha kwanza ambacho Rayvanny amezungumza baada ya video kutoka?
Hamna kitu chochote alichozungumza zaidi ya ndugu zangu, tupo tayari, tupo tayari, tupo tayari, tupo tayari. Fresh tuna drop kitu kaachia.
Okay.
Nani?
Si ya Rayvanny?
Basi.
Kwamba nyinyi ndio mmefunika mle ndani.
Sisi tumeitwa bwana, fanyeni kazi. Unajua sisi tunafanya kazi, sawa? Sisi tunafanya kazi. Yaani mtu wote wewe njoni mfanye kazi. Sisi tunaua.
Okay.
Kwa hiyo si bwana fanyeni kazi. Sisi tukafanya kazi.
Sawa. Ni kweli kwamba Rayvanny amewahi, hii ilikuwa ni nafasi ya Harmonize?
Hilo swala hata silijui hilo.
Kwamba Rayvanny ndo amewahi kabisa kwenda kumzima Harmonize asifanye kazi na nyinyi.
Hilo swala kama Harmonize alikuwa na plan ya kufanya kazi na sisi, hilo silifahamu.
Lakini Harmonize hajacheki mpaka sasa hivi. Nyinyi ni ndugu.
Kwani siwezi jua labda katucheki au hajatucheki kwa sababu unajua mimi na uongozi. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu alimcheki kati yetu, sifahamu. Yeah.
Sasa lakini wewe kama Misso Misondo mwenyewe unatamani kuona naye Harmonize anafanya kitu na nyinyi?
Sio jambo baya, ni jambo zuri. Yaani msanii wote ambaye unajua wasanii wa kwetu mimi na appreciate sana na wakubali. Msanii wote yule wa Bongo, oa tufanye kitu tunafanya fresh.
Sawa. Mnatumiaje hii nafasi ambayo mmepata sasa hivi na mmekuja kwa kasi kweli kweli, hii nafasi mnaitumiaje?
Tunaitumia kwa sababu nafasi hii sio ya pili au ya kwanza. Tumeanza huko tukawa watu wametupokea vizuri. Kwa hiyo nafasi yetu bado tunaendelea kuitumia tu kama tunavyoitumia siku zote.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Misso, kuna msemo wako bwana ile umepigaje hapo?
Watu wengi wanapenda. Unaweza kukumbuka idea hicho kitu kilitokaje tokaje mpaka ukakitengeneza hiyo?
Yani unajua nilikuwa yani hizi show zangu nilikuwa live nafanya. Unajua kuna ile unapiga mziki afu mziki una stop hivi. Ni kama MC labda anaongea hivi. Sasa ikawa tumekuja tu idea, nilikuwa na jingo fulani napiga tu wewe Misso Misondo. Sawa. Sasa kuna ile unajua mtu kuna kitu unapiga afu wewe umepigaje hapo, unajua ile. Kuna wama ndo akawa anajibu umepigaje hapa? Kuna idea kama ikaja, mboni kama kitu ile. Kila nikipiga wana wanaishi nacho ngano yangu. Nilivyorudi mtaani nikatulia. Yeah, nika create kitu. Imekaa.
Kwa zote zile mpaka za keyboard juu zile mpaka unajiachia mzee. Zote ni idea ambazo zimekuja ukiwa kazini.
Zile ni ideas ambazo zimekuja. Unajua ukiwa unafanya kitu kwanza mashabiki walikuwa wamekuelewa. Sawa, ina maana chochote unachokifanya wale watakipokea. Ili mradi tu kiwe kizuri. Usifanye kitu kibaya. Kwa hata ile ladha ya keyboard nilikuwa napiga. Kuna vitu kama vile muhimu tu navifanyaga tu na wenyewe bila vile hawa enjoy. Yaani pale kwenye speaker wanakupandisha wenyewe. Wanakutoa kwenye weko wanakupeleka kwenye speaker wanakupandisha, unapigia ladha ile. Yaani kuna ile wengine ukiwa umeshuka tu hivi bila hata nini wao riziki yani. Kwa hiyo unajiachia vile, ukijiachia unaona show inaendelea.
Sasa uko na wazee wa makoti wale. Wazee wa makoti umekutana nao kazini. Sawa sawa. Kutokana na nyimbo zako, biti zako ambazo umezitengeneza, vipi kwa sasa hivi kwamba mkiwa mnakaa mnafanya rehearsal ya mazoezi, maana jamaa kila ngoma anayoachia mzee, jamaa ako nayo.
Yaani wale na sisi hata ukipiga reggae wataishi nayo. Yaani ngoma yote hata blues, wewe gonga Westlife hapo wanapita nayo.
Jamaa anacheza hadi matangazo wale.
Yani si ulikuwa kama uliingia hii YouTube live kuna muda wale kuna matangazo watu walikuwa wanapita nayo, wana dance fresh tu.
Okay.
Yeah.
Vipi? Inasemekana kwamba Mwambo ameshapata kazi tayari kabisa mjengoni hapa. Official DJ.
Unajua sikia yani
Matajiri wameshawekeza pesa tayari.
unajua EFM ni yani naweza kusema ni redio ambayo imedili sana na Singeli, yani inadili sana na Singeli, na mimi ni DJ wa Singeli sawa, na nafurahi sana kuona redio kama EFM na nafanya kazi, na maana tayari Singeli tunafanyaje, tunaiinua hivi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni kawaida sana kufanya kazi, kwa sababu ni mimi nafanya Singeli na hii ni redio ya Singeli, yani chimbuko la Singeli, na mwenyewe nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya kazi redio kama hii. Kwa hiyo inapotokea kama hivi fresh.
Okay.
Yeah.
Shingapi chini mpaka juu? Mitupio.
Kawaida tu, kawaida tu.
Eh?
Siwezi kukumbuka bei.
500,000, 600,000, milioni.
Hata sikumbuki sasa.
Jamani, Misso Misondo ndio huyo bwana, leo katupia kweli kweli bwana, au sio?
Kawaida tu.
Au sio?
Unajua
Vipi lakini huko DM watoto wakali nini?
hivyo vitu ni vya kawaida. Vipo sana, vipo.
Au sio?
Vipo.
Okay.
Na tukija kwa upande wako sasa hivi tunaona huko EFM, Majizo tunaona kule bwana, tumetoka mbali tumefuata DJ. Majizo alikuja, ulikuwa na contact naye before kuhusiana kwamba mtakuja kufanya kazi ama?
Unajua kitu cha kwanza, unajua Majizo ni mtu ambaye kwanza anastahili kuheshimiwa sana. Kwa sababu unajua mimi nafanya Singeli na nilikuwa natamani siku itokee nije kuwa na connection na mtu kama huyo. Yaani ile connection tu sawa niwe nayo, nilikuwa natamani sana. Ila siku ya siku Mungu akabless, sio connection tu, ina maana tayari tumeshatengeneza kitu kama biashara hivi. Yaani kwamba ni mtu wangu ambaye ni kama bosi wangu. Kwa namna nyingine naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo nafurahi sana kwa hilo, na pia nimpe pongezi sana na nimpe shukrani kwa sababu alitoka huku mwenyewe kilomita 600 na kitu kuja mpaka nilipo. Nilikuwa huko Bushi huko ndo alikuwa amekuja. Kama uliona kuna clip fulani hivi aliachia pale, kitu kama ile aliachia clip, alitoka Dar mpaka Mtwara na Chingwea, Mtua, kuna kijiji fulani hivi ndo alikuja kule kwa ajili ya Misso Misondo. Kwa hiyo hicho kitu na appreciate sana boss.
Na Misso Misondo bwana anaonekana ni kijana kwa sababu hata ukiangalia mzee ndo kama unaonekana bado ni kijana. Kwa mfano mimi ukiniangalia sasa hivi hapa mimi na miaka 25 tu. Wewe Misso Misondo unajua uko mjini tena hapa sasa hivi eh? Tuambie mzee, ama hiyo ni siri yako kwa sababu bwana mimi niko na age fulani. Unajua ni kijana bado na uko mjini sasa hivi da hapa mambo ni mengi.
Kikubwa, kwa hiyo kilikuwa nataka kujua age yangu au vipi? Nadhani na miaka kama 24 kasoro hivi, kitu kama hicho.
24 sasa.
Sawa.
Mziki wa Singeli umekuwa ni mziki ambao kama unapuuzwa hivi kwamba Singeli haiendi international kama Bongo Flava inavyokwenda. Labda wewe unaizungumziaje hii?
Labda tu niseme kitu, najua miaka miwili mitatu ya nyuma tulikuwa tunaona wasanii wa Bongo Flava hawakuwa hata na muda ya kufanya singeli. Hilo nadhani hata nyinyi mnalijua hilo. Ila sasa hivi mnaona wanafanya. Wasanii wakubwa tu Bongo hapa wanafanya singeli. Yaani tayari ni mziki ambao sasa hivi umeshika nafasi, lakini pia unafanya vizuri. Ndio maana hata wasanii ambao sio wa singeli wanafanya singeli na zinapokelewa vizuri tu.
Sawa. Lakini hatuoni Singeli ikipata tuzo kubwa duniani huko kama BET, Grammy kama tunavyoona miziki mingine. Kwa nini Singeli haiendi international zaidi kama Bongo Flava?
Itafika wakati.
Kwa hiyo wakati wa Singeli kwenda mbali bado.
Haupo, ila sasa kuna wakati nazungumzia, umezungumzia tuzo. Itafika wakati mtaziona tuzo zinakuja Bongo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Diamond juzi alitambulisha mwanamuziki wa Singeli ambaye anaitwa D-Voice. Na wewe unafanya muziki wa Singeli Nyika Misso Misondo. Unamuonaje?